Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii wamefukua maiti kule Kware, kule Mukuru kwa Njenga, watu ambayo wanauawa kama wanyama. Tulisema huyu bwana Koome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC, mambo bado yuko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague. Nikamwambia wakati yako itafika, kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa bwana Koome jana tulisema atoke na akatoka. Haitoshi, yule bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe, ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko vile Orengo alisema, hawa vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo maana yake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote of no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo vituo viungo vitatu vya utawala. Vijana wameingia ndani ya bunge mpaka wakaenda kwa kiti cha bwana spika, wakasema ya kwamba hawana imani na bunge, wakawaita hao MPs. Sasa vile vile nasema bunge hii sasa, there's a vote of no confidence by the people. Bunge hii ndio kwanza iende, the whole parliament.